Ndenya mulakaye. Mwana asanale.
Seno ko mukoko. Minyala bwana.
Unajua wale watoto iko walikuwa kuongea na wewe jamaa pikipiki ananisumbua.
Ona hiyo.
Listen. Victor Shibega.
Bana, hapa watu watatajirika leo.
Sasa wewe kuni tu ndio unaona mama.
Kabeba
Iko sawa. Iko sawa. Hiyo ni omanye.
Watapeleka wapi?
Vitu zenye watu wanakula ni hizi madirisha
hizi.
Ushajenga.
Chuma.
Bana ushajenga ni kutafuta tu. Jamaa sana. Lakini wale jamaa ni bilionea, hawezi sikia uchungu. Hata kama ni pesa yake labda. Pata zile mabodi bana.
Hiyo kati. Hiyo kati. Kamera. Polisi wanachunga watu wachache sana hapa.
Hiyo vitu yote weka hapo, nyinyi wakora hawa. Enda wacha pikipiki.
Wamama jirani kabisa.
Washabomoa mpaka huko chini.
Nyumba iko ya serikali.
Weka vitu hapo.
Watu wanakimbia, wewe unasimama, si ndio?
Endeni huko.
Hamsikii ndio?
Hiyo kuchukua baadaye.
Hamsikii? Ukisikia usiguza kitu hapo, utabeba msalaba sio yako wewe.
Ai, nimewaona wengi mmefuatana na mapikipiki hapa roundabout.
Yes.
Hakuna.
Hello?
Kwa majina mimi naitwa Elvis Mohanji. Nimekuja, nimeamka asubuhi, nimekuwa nasukuma mkokoteni. Kukuja na kuja hapa, niko kazi yangu ya kawaida ya kibarua. Napata watu wanabeba vitu hapa, walikuwa wanabomoa wanabeba vitu. So mimi nikabahatika kuchukua chuma yangu moja. Nina huzuni sana, nina huzuni sana. OCS ameninyang'anya chuma yangu, amenisukuma, damu ndio hii inatoka. Tafadhali serikali, tafadhali serikali, naomba Rais William Ruto. Nimekuwa na chuma, askari amechukua chuma, ameziweka hapo. Ninaomba uchunguzi ifanyike. Rais, naomba utume watu wako kwa ground waangalie hizo chuma ambazo wanachukua wanapeleka wapi.
Majina mimi ni Tony kutoka Maraba. Mimi nina huzuni sana sababu hapa Kakamega. Sisi ni wakazi wa hapa Kakamega. Polisi wamekuja na nini? Na gari haina number plate, hatujui wanapeleka wapi chuma.
Yenye haina namba.
Ni mbao tu, raia walikuwa wanachukua na milango kidogo kidogo tu. Zile za kujisaidia tu, zile za hazina kazi, lakini chuma, vitu mali ya dhamana serikali wamechukua nao.
Na gari yenye haina number plate.
Kwa majina naitwa Ombacho Malak, na ningeomba iwapo serikali iko na nia ya kuwang'oa wale walioko milimani, pia sisi tuweze kufaidika, manake pia wametunyanyasa kwa muda mrefu. Hatuwezi tukabaki kuchukua tu kitu kama block, askari anashika pikipiki zetu zinaenda station na wamesema zibomolewe. Sasa hizi ma reject na sisi situchukue hata block mbili hizi tatu tuende tujijenge nayo.
Kwa majina anaitwa Kevin Lichena. Nimeshukuru President Ruto kusema nyumba mbaya hivi zipomolewe. Naona kama uchawi inaishi hapo mlimani. Na hii uchawi vile inaenda ndio hata nashukuru vitu zingine zenye tunaona naona ziishe na ukora mingi ziishe. Sasa hii polisi inakunyanyaza, lakini tunaomba Mheshimiwa Ruto utusaidie sisi kama mahustler, hatuna kitu yenye tutaweza kwenda kuiba na polisi kuumize.
Majina yangu naitwa Ahmed Maluma, nikiwa mkazi wa Kakamega hapa leo.